Tapata maelekezo hapa. Tutakuwa na maombi ya kufunga kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Tutamalizia. Naomba umwambie jirani yako, msisitize, mwambie kama mara tatu hivi ili akumbuke. Mwambie Ijumaa tutakuwa na mfungo. Hilo liandike kabisa kwa daftari lako kwenye heading ya somo lako leo, mfungo wa siku tatu kuanzia Ijumaa mpaka Jumapili.
Jumapili.
Haleluya. Uwe ukiwa kazini unaruhusiwa, unaweza ukafunga. Wewe unaweza kufika hapa kila jioni, tutakutana hapa na tutatoa sadaka maalum kwa maelekezo ambayo nitayatoa katika ibada hii. Amen. Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia niliambiwa kabla sijaendelea leo nitangaze msamaha kwa kila mtu ambaye amewahi kunikosea kwa namna yoyote. Kwa hiyo hiyo nimepewa nitangaze msamaha. Haleluya. Kama ulikutana na neno lolote, uliwahi kusema chochote, uliwahi kufanya chochote kutoka ndani ya moyo, Bwana ameniambia nikuachilia.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba tuendelee na ujumbe wetu. Naomba tuendelee na ujumbe wetu. Ujumbe ambao tunao unatoka kwenye kitabu kile cha Warumi. Tunasoma kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 17. Andika ujumbe huu. Andika ujumbe huu. Ujumbe unasema, kubali kuteswa na Yesu ili upate kutukuzwa pamoja naye. Andika hivyo tu. Kubali kuteswa na Yesu ili upate kutukuzwa pamoja naye. Kubali kuteswa na Yesu ili upate kutukuzwa pamoja naye. Haya, sema, rudia nyuma yangu, sema kubali kuteswa na Yesu
Kubali kuteswa na Yesu
ili upate kutukuzwa pamoja naye.
ili upate kutukuzwa pamoja naye.
Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya neno lako hili na nakuja mbele zako. Neno hili umelithibitisha kwa ishara. Basi Bwana, ukafanya yale uliyokusudia. Sema na yule mtu uliyemkusudia. Ndio maana umemleta ili asikie na ukaliandaa ili ni asikie. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Warumi 8:17 anasema, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Naomba tusome wote. 1 4.
Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
Okay. Na kama tu watoto basi tu wa mtoto ni mrithi, sawa eh?
Amen.
Anasema warithi wa Mungu, warithio pamoja na nani? Na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye na tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa si tu kwamba tunateswa tu pamoja naye, lakini pia tunatukuzwa pamoja naye. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ukikubali kuteswa pamoja na Yesu, ujiandae kutukuzwa pamoja na Yesu. Haleluya. Yesu asifiwe.
Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Okay. Kwa hiyo niseme huu ndio ujumbe ambao Mungu amenipa leo kwa ajili yako. Haleluya. Nilikuwa na mambo nilikuwa napambana nayo na nikawa nimewaza pia kwenda mlimani. Ilikuwa niende mlimani kwa siku nyingi sana pia. Na kulikuwa na dhoruba kubwa. Kwa tunapambana na dokta wangu pale kidogo, share naye, lakini jioni au mchana ule, kuanzia jioni ile kuanzia saa 10 message ikaja tofauti. Haleluya. Kuna mambo mengine ambayo nitakushirikisha kuanzia Ijumaa. Nitakushirikisha, lakini Mungu akaniambia yale unayopitia wewe kuna na wengine wanapitia. Kwa hiyo nimekupa wewe fundisho ili uwasaidie na wengine. Kwa mfano Ijumaa tutaingia kwenye kitu inaitwa shule ya Mungu. Alafu tutaandaa sadaka kwa ajili ya kuyafuta yaliyopita ili tuende kwenye viwango. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe. Yaani upepo wote uliowahi kupita kuanzia Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, huo upepo unaenda.
Amen.
Hautakuwepo tena.
Amen.
Tunaingia kwenye wakati mpya kanisa.
Amen.
Wakati mpya unakuja kwa Yerusalemu. Haleluya. Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo tukiona, ndio maana nasema hata mimi nikiona nimesimama hapa namshukuru Mungu. Haikuwa rahisi. Haleluya. Lakini tutakuwa pia na vita vyenye mafanikio. Hatuna hasara. Sasa kipindi hiki ni kipindi sasa cha kuyaelekea. Kila mtu ambaye bado hajafikia, tunaenda kufikia. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa mengine sitasema leo kwa sababu sio ya leo, lakini hakuna mtu yeyote ambaye anataka kupandishwa na Mungu ambaye hatapita au hajapitishwa. Narudia tena. Ukisikia tunamuita Dr. Mlai, ana udokta wa kusoma. Najua kuna udokta wa kujiita, kuna udokta wa heshima, ana udokta wa kufanyaje? Wa kusoma. Sasa katika kule kusoma, anapoingia kwa kusoma, kuna wakati mpaka kichwa kiliuma akameza paracetamol. Hasa nyakati za mtihani ni nyakati ambazo hakuna usingizi. Tunakubaliana? Ili uvuke tu mahali, utapita wakati ambao lazima usote. Unaloweka miguu kwenye beseni bila kujali hata kuna ugonjwa wa mifupa pia, ili usome. Dokta, haikuwa hivyo.
Kabisa. Askofu.
Siku za mtihani chakula hakishuki.
Kabisa. Hatuna kula usiku ili usisinzie.
Unaacha kula usiku ili kwa sababu unataka upate level. Kwa hiyo kwenda kwenye hatua nyingine sio rahisi. Umeelewa ninachosema? Ni kweli kwamba wakati wetu tunatamani tuinuliwe. Kabla hujaomba habari ya kuinuliwa, angalia gharama ya kulipa ili uinuliwe kama unaiweza. Hello. Hallelujah.
Amen.
Okay, ngoja nirudi hivi. Si tunaenda kwa misingi. Nianze hivyo. Misingi iko hivi. Kinachoamua maisha ya mtu, andika. Kinachoamua ushindi wetu sasa, kufanikiwa, kuwa na maisha mengine, ni mwanzo wetu. Mwanzo wetu ndio unaoamua mwisho wetu.
Kwa hiyo kila unapotaka kuinuka, angalia mwanzo wa safari yako umeanzaje. Kama huu mwanzo umebeba mateso, huu mwanzo umebeba dhiki, basi lazima ufanikiwe kwa njia hiyo hiyo. Aha, wewe nirudie. Biblia inasema Yesu akainuliwa akapewa jina kwenye Wafilipi 2, Usisome, andika tu Wafilipi 2 kuanzia mstari wa kwanza. Akapewa jina lipitalo kila jina. Mstari wa kwanza mpaka wa 11. Wafilipi 2. Akapewa jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe na vitu vya mbinguni na vya duniani, na wote wakiri Yesu ni Bwana. Huyu Yesu ambaye ndiye msingi wetu, huyu Yesu ambaye ndiye tuliyemwamini, aliye ndani yetu, amepita mateso. Kwa hiyo kama wewe ni wa Yesu na unataka upate kuinuliwa kwa Yesu, kufikia cheo na kimo cha Kristo, ni lazima na wewe na mimi tuteseke. Najua usemi amen. Haleluya. Yesu asifiwe. Tutapita. Hakuna ile injili ya kwamba ni tambarare kwa Yesu. Ile ulibembelezwa ili uje kwa Yesu, tambarare kwa Yesu. Lakini ulipoingia ndani, tunakufundisha huku hakuna marahisi. Sema amen. Kwa kuwa Bwana wetu amepita kwenye mateso, kwa kuwa Bwana wetu alitaabika ili apate kuinuliwa, na sisi tutapita hapo hapo alipopita, ili kama alivyoinuka na sisi tuinuliwe pamoja. Ukisema pia nataka upako ulio ndani ya Shirima, angalia gharama anayolipa Shirima. Kama utakubali kuteseka pamoja naye, ujiandae na kuinuliwa pamoja naye.
Amen.
Haleluya. Kama huwezi, kaa chini, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, ukiangalia maneno mengi ya Yesu, hatuambii kwamba huku hatutapita dhiki. Hapana. Hakutuambia kwamba hatutapita mateso, tutapitia. Lakini tumeahidiwa kushinda na zaidi ya kushinda. Cha msingi katika mateso yako, katika mapito yako, uhakikishe hujamwacha Mungu. Kwa sababu ukiwa na Mungu ni salama kwako. Amen. Asiyeyataka mateso, asiyeyataka majaribu, asiendelee kumtafuta. Kwa sababu unapomtafuta Yesu unataka umuone, unataka akuinue, haji kukujibu kwa namna. Ngoja niwaambie. Mungu leo ameleta ujumbe huu kumvusha mtu. Haleluya. Wewe unaomba, Mungu kutana na mimi, niinue kiuchumi, niinue kihuduma, niinue kibiashara. Unaomba kweli, unafunga kweli. Majibu yake sio rafiki kwako. Hujajua unachokiomba. Haleluya. Haleluya. Fungua kitabu cha Marko. Marko 10. Marko 10. Mwanzo wa wokovu wako ndo unaamua. Kama Yesu ndo mwanzo, basi huyo ndo anaamua hatima yako. Mimi nimetiwa nguvu sana na ujumbe huu. Yaani nina uimara kuliko jana na juzi. Haleluya. Hakuna raha kama kujua kwa nini. Haleluya. Marko 10, kila mtu amefungua. Anza mstari wa 35. Maneno magumu sana kwa watu wanaoenda kwa Yesu kutaka kuinuliwa Wakae na Yesu. Akasema na Yakobo na Yohana. Sasa hapo taja jina lako. Na Libati na nani hapo?
Na Jackson.
Na Libati na nani?
Jacksoni.
Hawa bwana anasema wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tunalokuomba, takalokuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi unaona kuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wa kushoto katika utukufu wako. 38. Yesu akawaambia, sema Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywea kikombe nikinyweacho mimi, au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia, twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninyweacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Lakini habari ya kuketi mkono wangu wa kuume au wangu wa kushoto si langu kuwapa, ila wao watapewa. Wao watapewa waliowekewa tayari. Unaona hilo neno eh? Unataka kuinuliwa, unakutana na neno kama hili. Mwaweza kukinywea kikombe nikinyweacho mimi? Je, na ubatizo ninaobatizwa, je, mwaweza kubatizwa? Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Maana yake ni hii, ndio mnataka kuinuliwa. Unaweza kunywea? Ni unaweza kunywea? Je, uko tayari kusemwa kama ninavyosemwa? Maana yake Yesu aliambiwa mpaka anatumia Beelzebuli. Na hata Shirima naye ameambiwa anatumia mpaka nguvu fulani. Sasa mimi nitachukia nini wakati Yesu amesema kama nataka kuinuliwa niwe tayari na mimi kusema? Waliutenda mti mbichi, yeye na mkavu ni zaidi, si ndio? Haleluya.
Amen.
Mgeukie mwenzako muulize, unapotaka wewe kuinuliwa unaweza kukinywea kikombe hicho? Unataka uwe mtu wa upako, mtu unayejulikana, mtu mwenye mamlaka. Je, swali linakuja, Yesu anakuuliza unaweza? Kama uwezi, usiombe kuinuliwa. Kaa hivyo, wewe wa kawaida. Ila sisi ambao tunataka tusiwe watu wa kawaida, dunia ijue jina la Shirima liko wapi, ulimwengu mjue Yesu anayeabudiwa, mataifa waijilie nuru hii, tutapambana. Haleluya.
Amen.
Wangapi wako tayari kupambana?
Amen.
Wanasema hatugeuki nyuma.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anaonyesha sasa, sikia, andika. Tunapomwomba Mungu kwa ajili ya kuinuliwa, haji kutuinua kwanza, bali anakuja kutujaribu kwanza. Haya, sawa tu. Tunapomwomba Mungu kwa ajili ya kuinuliwa, haji kutuinua kwanza, anakuja kutujaribu kwanza. Soma Malaki 3-6. Yule mtu, yule mnayemsubiri sasa, yule mnayemuomba, yule Yesu unayemtarajia, ulifunga, uliomba usiku, ulimtafuta sana, atakujaje? Na ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Amen. Malaki sura ya 3 Mstari wa kwanza hadi wa sita. Angalieni, namtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana anayemtafuta
Mnaye mtafuta.
naye ataitengeneza njia mbele yangu. Naye Bwana mnayemtafuta atalijia hekalu lake ghafla. Naam, yule mjumbe wa agano mnayemfurahia, angalieni anakuja, asema Bwana wa majeshi. Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake?
Hebu rudia tena hapo, ni nani atakayestahimili?
Lakini ni nani atakayestahimili siku ya kuja kwake? Au ni nani atakayesimama atakapoonekana na yeye? Kwa maana yeye ni mfano wa moto wa mtu asafishaye fedha.
Moto, sema moto wa mtu asafishaye pesa.
Moto wa mtu asafishaye fedha ni mfano wa sabuni ya mtu afuaye nguo.
Anakuja kukufua.
Amen. Naye ataketi kama asafishaye fedha na kuitakasa, naye atawatakasa wana wa Lawi, wana wa Yerusalemu.
Sema wana wa Yerusalemu.
Atawasafisha kama dhahabu na fedha, nao watamtolea Bwana dhabihu katika haki. Wakati ule ndipo dhabihu za Yuda na Yerusalemu zitakapopendeza mbele za Bwana, kama katika siku za kale na kama katika miaka ya zamani. Nami nitakaribieni ili kuhukumu, nami nitakuwa shahidi mwepesi juu.
Sasa sikiliza, sikiliza.
Amen.
Huo ni mstari wa 5. Tulia kidogo, kaa kidogo. Huyu Bwana tunayemsubiri atakapokuja yeye, haji akupe lile gari unalotaka, haji akupe ile huduma unayotaka, haji ya kuinue vile unavyotaka. Anakuja kwanza kukusafisha, anakuja kwanza kukuweka kwenye moto. Najua hiyo usingesema amen, lakini ni neno la Bwana la leo. Huu ni ujumbe wa Bwana. Waimbaji walipokuwa wanaimba hapa, nashukuru Mungu, naongea kwa ujasiri. Wakaimba tufani inapovuma sana moyoni mwangu. Uona? Hebu tuimbe huu wimbo pamoja tena. Mko unificha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwa Mungu, unificha, unificha, unificha adui atanipata, unificha, unificha mkononi mwa Mungu. Pengine kuna taabu yanisogeza kwake, naijua, naijua si hasirani ya mapenzi yake. Unificha, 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 adui atanipata, unificha, unificha, Duniani. Niishipo duniani tufani daima, anilindapo rohoni, anilindapo rohoni nitakaa salama. Unificha, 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 adui atanipata. Unificha, habari ya kweli. Yesu, tunakuhitaji wewe. Yesu, wafadhili watu wako, watendee watu wako, watendee mema. Yakaterebokosherebosa hindirimasakaraboboboyasakarabo yamantaramandoriamasayababa ikikiriamandoriababobobo yakatarababobobobo. Wewe uliyesimama na Ayubu mahali, ni wewe ambaye jana, leo na hata milele. Angalia mapito haya ambayo watoto wako wamepitia mahali mahali. Nyosha mkono wako El Shaddai, nyosha mkono wako mwenye mamlaka, nyosha mkono wako mwenye nguvu. E Bwana, lile pito la kazini, lile pito la kwenye huduma, lile pito la kwenye ndoa, lile pito la magonjwa, e Bwana, shuka limasakarabo masakarabako iyakatamasaka ihamatandarabo ihikikiria mandarabo. Mahali pote unapotaka Bwana akuvushe mahali, hali yoyote unayopitia, hebu mwambie Bwana asubuhi ya leo, mwambie Bwana nakuhitaji, mwambie Bwana asimame juu ya watoto wako, asimame juu ya mume wako, asimame juu ya mke wako, asimame juu ya kazi yako, asimame juu ya afya yako. Bwana asimame juu ya huduma yako. Hebu mwite yeye aliye kimbilio letu. Daudi akasema kama ayala anavyoona shauku mito ya maji, ndivyo Bwana rihi masaya tunaona shauku, naona shauku yangu Bwana masaya bashe anaweza kukuvusha, anaweza kukuinua, anaweza kukuvusha, anaweza kukuinua, anaweza kukutetea, anaweza kukupigania. Rihikikia masakarabo, imepita ile vita, imepita lile jaribu, ni kwa sababu ya utukufu wa Bwana. Rihikapariakosa ihakakarama yahakateremokasa ihamantorababobosaya Unasikia kumlilia Mungu, wewe mlilie Mungu. Unasikia kuomba, wewe omba tu. Bwana ameweka mzigo ndani yako kwa sababu anakuvusha. Utasahau taabu, utasahau taabu, utasahau taabu yako, utasahau taabu yako. Ukiona usiku giza limezidi sana, ujue asubuhi imekaribia, ujue mapambazuko yamekaribia. Haijalishi mapito haya yamekuwa mazito kiasi gani, mapambazuko yamekaribia. Asubuhi inakuja, asubuhi inakuja, asubuhi inakuja. Ndio maana giza limekuwa kubwa sana, ndio maana giza limekuwa kubwa sana. Asubuhi inakuja, asubuhi inakuja. Hao Wamisri unaowaona hutawaona tena milele. Hao Wamisri unaowaona hutawaona tena milele. Hao wachawi wanaokuzunguka hautawaona tena milele. Hao adui zako, Bwana anakushika mkono leo. Rihi ya baba nasakarabo. Kama unaweza ukasogea madhabahuni, sogea. Kama unasikia kuomba hapo hapo, omba. Tunaomba neema ya kuvuka hapa, ya kushinda, ya kushinda, ya kushinda. Naona nguvu ya kuvusha watu hapa. Rihikapa ya sakarabababa Unaweza ukaja ukapiga magoti madhabahuni. Kuna watu wanaponywa, kuna watu wanavushwa. Namna yote unaweza, hata hapo ulipo ukipiga magoti ni sawa. Hebu mwambie Mungu jambo lako, maana ni wakati wake, ni wakati wake, ni wakati wake, ni wakati wa kuponywa ule uvimbe, ni wakati wa kuponywa lile tatizo, ni wakati wa kuponywa. Yuko mponyaji, yuko mtetezi. Ayubu akasema, najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai na hatimaye atasimama katika nchi. Riha makosaya baba, yatosha mateso, yatosha uonevu, yatosha riha paya toriha baba baba. Ya masakara baba basakara baba, wamekusema sana, ameokoka nini? Mbona haya yamempata? Ni nani anayeweza kutusaidia ila Mungu? Hata wale uliowategemea wakutie moyo wamekuvunja moyo, wamekuvunja moyo. Tuliowategemea tutie moyo wametuvunja moyo, ila Yesu atabaki kuwa mwema. Yesu ndiye hana kigeugeu. Hebu tumwadhimishe yeye, hebu tumuite yeye, tumwambie Bwana tuokoe yeye. Rihi masaka rihi kakaraha bakoshiha baba. Madaktari wanashindwa, ila Yesu anaweza. Mama aliyemzaa mtoto anaweza kumwacha mtoto wake, kumtupa mwana wa tumbo lake, lakini Mungu anasema sitakuacha, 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 sitakuacha. Nimekuchora katika mitanga ya mikono yako na kuta zako ziko mbele yangu daima. E Bwana, masakarama yahakate masakara babo ikatama sakarabo. Upate nafasi ya kusema na Mungu, upate nafasi ya kusema na Mungu wako, sema na Mwokozi wako. Ni yeye anayeweza kututoa hapa, ni yeye anayeweza kutuvusha hapa. Upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha, wala mwali wa moto hautakuunguza. Bwana hataruhusu ufe, haijalishi wanakutupa kama Shadraka, Meshaki na Abednego, lakini katikati ya moto Bwana yupo, katikati ya bahari Yesu yupo. Oh, Petro akasema niokoe. Yesu akasema mwana wa Daudi niokoe. Na tunamwambia Yesu niokoe, katika mapito haya niokoe. Paza sauti yako kwa Bwana, mwambie niokoe, ninakwama Yesu niokoe, ninazama Yesu niokoe. Rihihahaba ya Yesu njoo niokoe, Yesu njoo niokoe, Yesu njoo, Yesu njoo, Yesu njoo niokoe, Yesu njoo niokoe. Rikikashaba. Endelea kumlilia Bwana, nyakati za kuvuka zimefika. Rihamakosha masakara papapasa rihapaya sakarabo. Yes, rihamasa. Yes. Yeah. Rafiki zangu wamenitenga na ndugu zangu wamenitenga, niliowaamini wamenigeuka. Yesu njoo Shika kichwa chako, Yesu akuponye pia. Unasikia kichwa kinauma wakati unapoomba hapa. Riha makoshiha maka ihakatama sakarabo yakatama sakarabo yakatama saka. Weka mkono wako kichwani na mara utasikia tena maumivu, mara utasikia tena maumivu, utasikia tena maumivu utosini. Bwana anakuponya, Bwana anaondoa huo udhaifu, Bwana anaponya. Rihakashihamata ihakatema sakarabo bobobo ihakashihamata katika jina la Yesu. Sema e Bwana, inua mkono, sema e Bwana, siwezi peke yangu, kazi hii ni ya kwako. E Bwana, nishike mkono, niwezeshe, niokoe Bwana, ninaona kuzama, niokoe, ninaona vita hii inanielemea. E Bwana, nahitaji msaada wako, nisihamishwe kutoka uweponi mwako, nisitolewe kwenye kusudi lako, nisiondolewe Bwana. E Bwana, nistahibilishe, nipe mwisho wa utukufu, mwisho wangu ukawe mwema katika jina la Yesu, amen. Tumpe Yesu makofi na vigelegele. Yesu njoo niokoe. Tena Yesu njoo. Keti. Nitauandika huu wimbo, utamsaidia mtu mahali. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanasikia kuinuliwa ndani yao? Haleluya. Yesu asifiwe. Naomba niseme, andika, kila aliyeokoka anayetamani kufanana na Yesu anapaswa abebe chapa za Yesu. Kila aliyeokoka na anayetamani kuwa sawa na Yesu au kufanana na Yesu, ni rahisi sana kusema natamani kufanana na. Sawa, beba chapa za Yesu, beba chapa za Yesu.
Amen.
Wagalatia 6:17. Sadaka ili tuende kutoa sadaka na mengine yaendelee. Galatia 6:17.
Galatia 6:17. Tangu sasa mtu asinitaabishe
Sema tangu sasa mtu asinitaabishe.
tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Ndugu zangu, neema ya Bwana wetu.
Tuache hapo.
Amen.
Mtu asinitaabishe.
Nitaabishe.
Paulo amepita akakutana, ukirudi huko juu utaona watu wakija, ili ufanikiwe, ili uwe ukamili wa Mungu lazima utahiriwe. Waliweka masharti fulani kwamba ni lazima utahiriwe. Paulo anawaambia mtu asinitaabishe, haya vikwazo vyenu mtu asinitaabishe navyo. Nimebeba katikati, nimebeba chapa
Amen. Zake Yesu.
Naomba niseme, anapoongea chapa anamaanisha nini? Anapoongea chapa, jambo la kwanza anamaanisha kuthibitisha. Umethibitika kwamba wewe ni wa Kristo. Umethibitika kwamba wewe ni wa Kristo. Kama ulikuwa hujaandika Galatia 6:17. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ijumaa mambo yatakuwa mazuri. Sasa ni wewe tu. Dalili ya mvua ni nini?
Mawingu.
Mawingu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimekipenda sana hiki kipindi. Nilipokuwa nyumbani nikaona Mungu ameniuisha, amenipa moyo wa nguvu na matumaini, na mimi nimeamua kwa ajili ya hii, Ajili ya kuvushwa huku kwenda hatua nyingine, nitatoa sadaka kwa namna hii. Nitawapa kwaya ya ushindi wimbo wa majaribu, nitawapa kwaya ya vijana wimbo wa majaribu, na nitawapa pia kwaya ya watoto wimbo wa majaribu kwa gharama yangu mwenyewe.
Amen.
Hii ni sadaka yangu ya kuvuka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimefurahi. Unajua hakuna faraja kubwa kama kusikia Mungu akikuonyesha niko na wewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo hii ni sadaka yangu.
Amina.
Kwaya ya ushindi, mnione kibao hiki ili kwamba mtakapoimba kikawavushe wengi.
Amen.
Na wajao watakaokuwa na majaribu nao wavuke.
Amen.
Na hata na ninyi wenyewe wote mvuke.
Amen.
Na kama ninavyovuka na kanisa hili nalo livuke, kwa sababu ninyi ni watoto wangu.
Amen.
Kama ninavyoshinda na ninyi mkashinde. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesema hapa mbele ili baadaye sio kwamba sasa inakuwaje. Nimesema hapa ili nitimize nadhiri hii.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kishindo kinakuja mbele.
Amen.
Ya kwangu mimi siwezi kukuambia, ila nakusaidia tuvuke pamoja.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapa ni kuthibitishwa. Sema chapa ni kuthibitishwa.
Chapa ni kuthibitishwa.
Tunaposema kilipigwa chapa na wasiokuwa na ile chapa, Biblia inasema hawakuruhusiwa kuuza wala kununua.
Kununua.
Maana yake lazima uthibitishwe. Naposema napopiga muhuri ni chapa. Bwana akupige chapa yake ili miongoni mwa kufanikiwa na wewe uwepo.
Amen.
Bwana akuthibitishe kwa jina la Yesu.
Amen.
Si kama naeleweka. Yaani wewe ukithibitishwa, pesa inaambiwa huyu ameshathibitishwa, mtembeleeni.
Yes. Amen.
Ukithibitishwa hutajua, kaskazi inaamriwa kwamba kuna mtu wangu amethibitishwa mahali, mpelekeeni.
Amen.
Madola yatakuja.
Amen.
Euro zitakuja.
Amen.
Wataamriwa lazima, kwa sababu kuna mtu amethibitishwa mahali.
Amen.
Na mtu yule ni wewe mmoja wapo uliyeko hapo.
Amen. Amen.
Waliothibitishwa sema amina.
Amen.
Wanaothibitishwa sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hujathibitishwa utaletewaje? Kwa sababu Biblia inasema baraka zinakuja na kukupata.
Yes.
Yaani wewe uzitafuti, zitakujia na Kwa hiyo kuanzia leo natangaza hutataabika tena, kwa sababu baraka itataabika kukutafuta, sio wewe utaitafuta tena.
Kupata. Amen. Amen.
Cheo kitakutafuta, sio wewe utakitafuta.
Amen.
Kwa hiyo hata ukikaa nyumbani ukakaa nyumbani, watakuchagua ukiwa nyumbani.
Amen.
Hata ukikaa wapi, fedha itakufuata, hata kwa M-Pesa na akaunti itakuja.
Amen.
Na amuru kaskazi ilete kwako, wala kusi haitazuia.
Amen.
Pokea uthibitisho kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea kuthibitishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea muhuri wa Yesu kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amina kubwa tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Chapa, sema chapa.
Chapa.
Sema tena chapa.
Chapa.
Kwa hiyo huwezi kuwa na chapa Bwana kama hubebi mateso. Ukubali kuteswa. Kwa hiyo nasema aliye kwenye hali yoyote, hakikisha una Mungu, tunavuka sio muda mrefu.
Amen.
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 Okay, tuendelee kidogo. Hesabu. Hesabu. Andika. Hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Yesu. Hesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri wa Yesu. Yaani usiogope. Usiogope. Vinauma lakini usiogope. Hakuna mtu alipita mtihani akawa salama. Mimi nilikuwa nakaa kwenye mtihani na meza paracetamol.
Mishipa ya kichwa inaamka. Wakati wewe niliona si damu itavuja wapi, ulikuwa unawaza mpaka ukilala damu zinatoka puani. Mishipa imefanya kazi kubwa. Lakini ili uende mahali ni lazima upite mahali. Hello?
Amen.
Fungua kitabu cha Wafilipi chap chap. Wafilipi 3:8. Wafilipi 3:8. Wafilipi 3:8. Tembea na hili neno.
Amen. Wafilipi 3:8 Biblia inasema, naam, zaidi ya hayo na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Hebu turudie tena. Si kama naeleweka.
Amen.
Huyu mtu anayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya nani?
Ya Kristo.
Wapendwa, nisikie vizuri. Nilipokuwa nazunguka, unapita alafu unakutana na vitu vinakujia, yani au maneno yanakujia kama risasi hivi, mishale. Kienda hivi limekuwa hivi, kirudi hivi limekuwa hivi, rudi hivi, simu itaongea, wakutana nao mtaongea. Sikia, wako watu ambao wengine marafiki huwezi kuwa nao, huwezi kuwa nao. Nilikuwa nazungumza na Mungu, nikaambia Mungu, lakini tunafanya huduma alafu kuna mambo wengine vita vimeinuka. Je, Mungu, sasa si tunaendaje? Hatufiki, vita hivi vitaisha lini? Watu waondoke. Mungu akanipa usihofu. Akasema kuna watu wengine nitawaondoa kwako kwa sababu ni wakwamishaji, ili waje wale watakao kusupport.
Amen.
Si kama naeleweka.
Yes, amen.
Kwa hiyo kuna watu ambao wakiwepo uendi, inabidi waondoke. Hello.
Amen.
Hilo la kwanza akaniambia, lakini akaniambia usiwaangalie watu, usiogope watu, angalia namna ya kusimama ili ukamilishe kile ninachotaka kikamilike ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nikatiwa moyo kwamba yako mengi, anasema ninawajua walio wangu, ninawajua niliokusudia, ninajua mambo ya kaa tu Jackson.
Amen.
Neno hili anasema na yahesabu. Nikasema okay, sawa, vinavyotokea basi na viwe. Nimekuwa na nguvu nyingine, nimekuwa na uwezo mwingine, na ndio maana aliniambia nimsamehe kila mtu.
Amen.
Na hata ukikuta mtu yeyote ambaye anasema juu ya Shirima, nenda mwambie Shirima amekusamehe.
Amen.
Sawa sawa.
Amen.
Yeyote utakayemkuta mwambie
Shirima amekusamehe. Amen.
Na hata kama na wewe uliwahi kusema nimekusamehe, yani kwa moyo wangu wote, kila mtu.
Wote.
Kwa nini? Safari yako isikwamishwe na mtu.
Amen.
Lazima nifike salama.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Mwenye masikio asikie kile Bwana anaongea.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na zaidi ya hayo, rudia hapo tuvuke tena. Na zaidi ya hayo, na yahesabu, sema na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi, kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa Ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi, ili nimpate Kristo.
Na yahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye Ajili yake ya mambo yote, nikiyahesabu kama mavi, ili nipate Kristo.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya, andika kingine. Yesu aliahidi. Yesu aliahidi kwamba tutakuwa na dhiki. Yesu aliahidi kwamba tutakuwa na dhiki. Lakini tutashinda kwa sababu alishinda.
Amen.
Lakini tutashinda kwa sababu alishinda.
Amen.
Yohana 16:33. Yaani wewe usiwaze utazamia hapo. Mungu ninayemtumikia ni Mungu wa kweli. Aha.
Biblia inasema Yohana 16:33, hayo nimewaambia mpate kuwa na amani ndani yangu.
Mpate kuwa na amani Aha.
Ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Aha. Aha. Kwa hiyo hayo nimewaambia mpate kuwa na amani mkiwa ndani yangu.
Amen.
Ndani ya nani? Sema ya Yesu.
Ya Yesu.
Ulimwenguni mnayo dhiki, ipo. Wakati wanapitia dhiki. Labda hili neno nijue lina watu hapa au hawa. Wakati wana dhiki yoyote tu kwako ni dhiki, inua mkono. Aha, okay. Sasa anasema ulimwenguni mnayo nini?
Dhiki.
Jipeni nini?
Moyo.
Mimi yaani wewe tu kwa sababu Yesu ameshinda tutashinda.
Shinda. Amen.
Narudia tena, Yesu ameshinda, Shirima nitashinda.
Amen.
Yesu ameshinda, Mlai atashinda.
Amen.
Yesu ameshinda, Jackson atashinda.
Amen.
Yesu ameshinda, Erika utashinda.
Amen.
Yesu ameshinda, Witness utashinda.
Amen.
Kila mmoja mahali pako utashinda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Washindi haleluya.
Amen.
Washindi haleluya.
Amen.
Sungeinuka washike hata watu saba waambie mimi ni mshindi, nimeshinda na zaidi ya kushinda. Hesabu watu saba kwa ukamilifu wako. Waambie mimi ni mshindi Bwana, na zaidi ya kushinda, nimeshinda mimi. Mimi ni mshindi, sitashindwa. Yesu yuko ndani yangu. Tamka maneno, mimi ni mshindi. Haleluya. Mpe mkono, mwambie mimi nimeshinda, nitashinda kwa sababu niko ndani ya Yesu. Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, nimeshinda. Tamka kila au tazama, mwambie sitazama mimi. Nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda wachawi, nimeshinda majaribu, nimeshinda maneno ya watu, nimeshinda vikwazo, nimeshinda. Sema amina tena.
Amen. Hallelujah.
Washindi sema tena amina.
Amen.
Nataka amina tena za washindi. Haleluya.
Amen.
Washindi tena, haleluya.
Amen.
Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu alishinda.
Mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda, kwa sababu Yesu alishinda.
Wala mauti, wala uzima, wala wenye mamlaka, wala yaliyo juu hayatanitenga na upendo wa Yesu.
Wala mauti, wala uzima, wala wenye mamlaka, wala yaliyo juu hayatanitenga na upendo wa Yesu.
Hakuna wa kuniondoa kwa Yesu, hakuna wa kunishinda.
Hakuna wa kuniondoa kwa Yesu. Hakuna wa kunishinda.
Ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda.
Ninashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyenipenda.
Siuongeze tena makofi wewe.
Amen. Hallelujah.
Yesu anasema jipe
Moyo.
Haleluya.
Amen.
Na mimi natangaza kama mtumishi wa Mungu na kwa neno la unabii huu kwamba shida yako haitakuua.
Amen.
Aliye mgonjwa hatakufa, atapona.
Amen. Amen.
Lile tatizo halitakupeleka kaburini.
Amen.
Lile tatizo ni kwa ajili ya utukufu wa Yesu.
Amen.
Anataka ajulikane.
Amen.
Ikiwa Lazaro amekufa na Yesu Akasema naenda kumwamsha, ukiamini utauona utukufu. Na mimi nasema amini tu, Bwana anaenda kuonyesha utukufu wake katikati ya pito ulionalo.
Amen. Amen.
Wewe ambaye hujaolewa usiogope, kwa sababu mwisho ndoa yako itakuwa nzuri kuliko ya wale waliofunga mwaka jana, mwaka juzi, miaka 20 iliyopita.
Amen.
Wakati wanasema huyu aolewe huyu, huyu aolewe huyu, yaani wengine ndoa za miezi 4, miezi mingapi imeisha, lakini wewe unaenda kupata ndoa ambayo itakuwa ya utukufu. Haleluya.
Amen.
Wakati wanasema huyu hawezi pata kazi, huyu angalia huyu, wamesema mengi, ni wazuri sana. Hebu mgeukie mwenzako mwambie, hata kama ulinisema nimekusamehe Bwana. Hebu mshike mkono mwambie nakusamehe. Hata kama uliwahi kunisema, mwambie na ninavyokushika kwa niaba ya wote waliowahi kunisema nimewasamehe. Haleluya.
Amen.
Afu mwambie sasa, Bwana yule aliyenisema alimeniinua. Mwambie, lakini ukisikia tena kunisema uniseme tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashinda na zaidi Sema tena, tunashinda na zaidi Amen.
ya kushinda. ya kushinda.
Mpe Yesu tena makofi. Asante.
Amen.
Pointi nyingine, andika chapchap. Pointi nyingine. Haleluya.
Amen.
Kwenye majaribu tujitahidi tu kumpinga shetani. Kwenye majaribu tujitahidi tu kumpinga shetani. Narudia tena, kwenye majaribu tu tujitahidi tu kumpinga shetani na sio watu. Narudia tena. Umeona mtu ana kivuli eh? Ukitembea kivuli kinakufuata. Na utolea mfano huu. Ukienda hivi unaona hicho. Ukigeuka hivi hicho kivuli kinaenda. Sasa sikia. Kuna wakati unampiga mtu wakati kuna kivuli kiko nyuma. Ndio maana sasa hivi nitapambana na shetani.
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Hata nisikie nini, sitampiga mtu, nitapambana na shetani.
Amen.
Hello.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Haya, sema nitapambana na shetani.
Nitapambana na shetani.
Sitapambana na mtu.
Sitapambana na mtu.
Maana ni shetani ndio anayefanya kazi.
Maana ni shetani ndio anayefanya kazi.
Hivi umesikia Yesu anamwambia Petro, nenda nyuma yangu na
shetani.
Asemi nenda nyuma yangu Petro. Pale anaongea na mwingine ambaye haonekani. Anaitwa nani?
Shetani.
Shetani. Nenda nyuma yangu. Huyu hawezi. Kwa maana yake Petro unaweza, ndio maana Yesu anatembea na Petro, haangalii si imekuwaje Petro huyu ndio anakuja kumpa majukumu, lakini kumbe nyuma ya Petro kulikuwa na shetani anayetaka kumkwamisha Yesu, lakini Yesu alimshinda shetani. Tunashinda. Ijumaa, Jumamosi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, Bwana tunaenda kuvaa nguvu mpya.
Amen.
Tunafuta ukurasa, tunaanza ukurasa mpya.
Amen.
Mwambie mwenzako usisahau kufunga eh?
Usisahau.
Ijumaa,
Ijumaa,
Jumamosi
Jumamosi
na Jumapili.
Na Jumapili.
Mgeukie tena mwambie usisahau kufunga. Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Mwambie pia usiache kuandaa sadaka. Tumlingane Bwana.
Mlingane Bwana.
Tufute historia. Haleluya.
Amen.
Wakati unaokuja kwa kanisa ni wakati wa utukufu sana.
Amen.
Kuna wakati unakuja mbele yetu, wakati wa maongezeko sana.
Amen.
Kuna kipindi cha mtawanyiko kinaenda kuyeyuka.
Amen.
Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akupe tuvuke pamoja.
Amen.
Wangapi tutavuka pamoja?
Amen. Amen.
Unajua unaweza ukapita misukosuko ikapita kule wakati mko ziwani. Kuna watu wanarukia, wanazamia majini, eh? Mwambie mwenzako jishike kwa nguvu. Mwambie mwenzako jishike kwa nguvu. Mwambie jishike kanisani kwa nguvu. Sio ukadondoka njiani. Sio kaachwa njiani. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kati ya watu ambao watafika safari, naamini na wewe tutafika pamoja.
Amen.
Wanaoenda pamoja nami sema amen.
Amen.
Wasiobaki njiani sema amen.
Amen.
Afu mgeukie mwenzako pia, usiwe boya. Maana boya alisafiri. Boya linashikia watu nafasi. Umeenda kule stendi unakuta haisi imejaa na wewe unaingia. Ukiwa karibu anko, karibu shangazi, njoo. Yaani kule kama umemisi kuitwa shemeji, mjomba, anko, utaipata kule kwenye haisi. Njoo, njoo, njoo kaa hapa, njoo nikupishe, nikupishe. Unafikiri amekuheshimu, kumbe haendi. Hello.
Amen.
Ila wewe hutapisha watu hapa, tunaenda pamoja.
Amen. Amen. Amen.
Sema Bwana Yesu, nipande ndani ya kanisa, nising'oke.
Ee Bwana Yesu, nipande ndani ya kanisa, nisitoke.
Wale wanaotaka ning'oke, wale wanaotaka kuning'oa, maneno hayataning'oa, uzushi hautaning'oa, vita haitaning'oa.
Wala wanaotaka ning'oke, wala wanaotaka kuning'oa, maneno hayataning'oa, uzushi hautaning'oa, vita haitaning'oa.
Nitasimama imara, nitatembea kwa ushindi.
Nitasimama imara, nitatembea kwa ushindi.
Na kama nilivyokalia kiti hiki, hakuna mawimbi yataniondoa, hakuna vita itaniondoa, hakuna uzushi utaniondoa.
Na kama nilivyokalia kiti hiki, hakuna mawimbi yataniondoa, hakuna vita itaniondoa, hakuna uzushi utaniondoa.
Hata waseme chochote, hata wazushe chochote, nitaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Hata waseme chochote, hata wazushe chochote, nitaendelea mbele kwa jina la Yesu.
Pe Yesu makofi mengi.
Amen, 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 amen.
Haleluya. Sema maombi mengine. Sema kwa jina la Yesu, kuanzia leo adui yangu ni shetani.
Kwa jina la Yesu, kuanzia leo adui yangu ni shetani.
Sitapigana na mtu yeyote, sitapambana na mtu yeyote, nitapambana na shetani.
Sitapigana na mtu yeyote, sitapambana na mtu yeyote, nitapambana na shetani.
Na kuanzia sasa kila mtesi aliyesimama sitampiga, nitapiga anayemtumikisha katika jina la Yesu.
Na kuanzia sasa kila mkosi aliyosimama sitampiga, nitapiga anayemtumikisha katika jina la Yesu.
Hebu simama tufanye vita kidogo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Usimpige mwenye nyumba, piga shetani anayemtumikisha, anayekutesa ndani yake. Usimpige mume wako, piga shetani anayemtumikisha. Usimpige bosi wako, piga shetani anayemtumikisha. Usimpige yule aliyekusema, piga hao huyo anayekutesa. Kuna nguvu ndani yake. Tunaenda kufanya vita na nguvu ya siri itendayo kazi kwa siri. Tunaingia kwenye mapambano. Ingia kwenye mapambano kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu, kila shetani aliyesimama, kila shetani aliyesimama, iwe ni kwenye uchumi, iwe ni kwenye biashara, iwe ni kwenye ndoa, yule shetani anayepita kwa watoto, kwa watoto, anayepita kwa ndugu na jamaa, na kasakarapa ihakakarapa koria, piga shetani nyuma ya mto, piga shetani nyuma ya mto.
Kila shetani katika jina la Yesu, yule shetani aliye nyuma ya watu, yule shetani aliye nyuma ya ndugu, kwa jina la Yesu Kristo ninampiga na kumharibu, ninampiga na kumharibu
Petro akaambia na nyumba yangu shetani, piga huyo shetani aliyesimama, piga huyo shetani aliyesimama, shetani aliyesimama kwa sura ya mwanamke, shetani aliyesimama kwa sura ya mwanaume, shetani aliyesimama kwa sura ya mtoto, napiga huyo shetani.
ambao wanasimama na kurushia maneno, yule shetani aliyoko nyuma yao, kwa jina la Yesu Kristo.
Rika pale akakasaya, tembea kwa maombi haya, tembea ukiomba, tembea ukiomba. Shetani ameinuka, shetani ameinuka. Na ukamjua huyo shetani, ukamwona mtu
Piga na kumharibu.
Tumeona watu wakiona shetani. Piga shetani anayeleta magonjwa, piga shetani anayekuzushia, piga shetani anayekusekenya, kusekenya kazini, piga huyo Yesu. Nataka tuanze na sadaka. Karibu Dokta, alafu tutaendelea. Somo linaendelea, tutatoa sadaka alafu tuendelee. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi kwa Bwana Yesu.
Kwa nitakujulisha machache kabla hujakiri mwenyewe, wakati wimbo wangu wa ushindi utakuwa unaandaliwa hapa. Haleluya. Naftali nafikiri atakuwa akiweka sawa. Haya. Inua sadaka yako juu. Sadaka yote ulionayo ya agano, wewe shika hiyo sadaka. Sema, ee Bwana Yesu, ni kweli umeweka majaribu. Furahini katika Bwana. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Haleluya! Furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu ni Yesu tu, amani yangu ni Yesu. Amenifanyia kicheko huyu Yesu, karejesha furaha ya moyo wangu, ametazama unyonge wangu Yesu, ameyaona mateso yangu huyu Yesu, amesikia maombi yangu huyu Yesu, amejibu maombi yangu. Nilikuwa sifai, ameniheshimisha, amenitoa mbali Yesu, amenitoa chini, kanipandisha juu, ameniinua kutoka mavumbini, ameniketisha pamoja na wakuu, ameniketisha pamoja na wakuu. Nimeheshimishwa, nimeaminiwa, nimethaminiwa, nimekumbukwa. Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu. Furahini katika Bwana siku zote, nasema furahini. Yale ametenda Bwana ni makuu, ni makuu, makuu sana. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka hukausha mifupa. Wacha kuzeeka wewe kwa huzuni yako, kunjua moyo wako, kunjua moyo. Wacha kuzeeka kwa matatizo hayo, kunjua moyo. Yesu aingie. Furaha ya kweli yapatikana kwake, amani ya kweli yapatikana kwake. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu, kula kilichonona, kula ufurahi. Bwana ametenda ni mengi sana. Bwana ametenda mambo makubwa, furaha yatoka kwake. Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu, furaha yangu Yesu, Yesu. Umenifanyia furaha, Na furaha tele kuliko ya hao walioshiba divai na nafaka. Yeah. Umenipaka mafuta mazuri kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Umenijaza mafuta ya furaha badala ya majivu, badala ya huzuni umenipa furaha, badala ya huzuni umenipa amani tele. Furaha ya Bwana ni nguvu zangu, furaha ya Mungu amenifanyia hivi hivi nilivyo, ni furaha ya Bwana. Bwana ametenda, Bwana amefanya, Bwana ametenda, Bwana amefanya. Mkono wa Bwana umenishika mimi, mkono wa Bwana umenisaidia kila mahali. Furaha yake imeniongoza mimi, badala ya huzuni Bwana amenifurahisha. Furaha, imba furaha, furaha yangu, furaha yangu, furaha yangu. Haleluya, haleluya. Furaha yangu tena, furaha yangu, furaha yangu. Makofi mengi kwa Yesu. Haleluya. Hii wanavaaga washindi. Kwa hiyo nimeshinda na watu wangu, sema amen. Wangapi wana furaha? Moyo uliovunjika ukausha nini? Hata kwenye majaribu wasema ni sabuni ni furaha tupu. Ukiangukia katika majaribu ya namna mbalimbali. Haleluya. Nilipopata huu wimbo, Bwana ametangaza mwisho wangu mwanzoni. Wakati mpya unakuja kwa kanisa. Nasema wakati mpya unakuja kwa kanisa. Huwezi kulia maisha yako yote. Ukiona unalia leo utacheka kesho. Ukiona unahuzunika leo utafurahi kesho. Ukipita kwenye maumivu leo, kesho hutakuwa na maumivu. Kwa hiyo ninaona kesho yako sio ya leo. Leo yako itabaki historia. Bwana atatufanyia vicheko wengi. Bwana anaenda kuinua watu wengi. Bwana anaenda kubariki maisha yako. Sikiliza, saa ya Bwana ikifika hakuna mchawi anazuia. Saa ya Bwana ikifika hakuna mganga atazuia. Kuna wakati Farao aling'ang'ana na wana wa Israeli, saa ilipofika ilibidi aachie. Lazima apigwe tu, lazima aachie tu. Saa ya Bwana kwa Yerusalemu. Unapoona baba yenu anavuka, na ninyi mnaenda kuvuka kwa jina la Yesu. Unapoona mnabarikiwa, na ninyi mnaenda kubarikiwa kwa jina la Yesu. Kama umeweza kuvumilia, maana kuna walioshuka. Sasa mwenzako, wewe uko karibu na kushuka ni? Mwambie mimi sishuki. Mwambie usio kafikiria nitashuka. Mwambie sizami baharini. Hata iweje, lazima nifike safarini. Wanaenda safarini, sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa.
Tutashinda na zaidi. Furaha na ushindi wetu ni nani? Tupige makofi mengi tena. Sasa kwa sababu nilikuwa niendelee, lakini muda umegoma. Si umeshiba? Si umeshiba? Hivi nikiachia hapo utasema nimetoka nina njaa? Nani anasema nimeshiba kwa kweli? Wangapi wameshiba furaha leo? Basi simama, mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu. Shukuru tu Mungu. Fungua kinywa chako mshukuru Mungu kwamba Bwana ameyaona mateso, Bwana ameniokoa, Bwana ameniponya, Bwana amenitetea, amekuwa msaada kwangu. Wewe simama tu mshukuru Mungu. Mwambie Yesu asante. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa sababu umeniona. Asante kwa sababu umenishika mikono. Jina lako libarikiwe na litukuzwe milele. Na kubariki mwenye enzi, na kubariki Mungu wa utukufu. Asante kwa uweza na nguvu zako. Mfalme mwema, tunakuinua, tunakutukuza wewe. Shukuru kwa ajili ya ile unalopitia. Mwambie sasa asante Bwana kwa sababu nilikuwa natafuta kujenga nyumba, sasa nimejenga. Nilikuwa natafuta kushinda, sasa nimeshinda. Nilikuwa natafuta kufanikiwa, mipango yangu imefanikiwa. Anza kumshukuru Bwana. Mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Pe sifa, pe utukufu, pe sifa, pe utukufu. Muinue yeye anayestahili sifa. Karehapaya shakarabo, ihikapaya shakarabo, ihinanasa bata masa, ihamantori ya makorea, ihakatama shakarabo, ihamantori ya masa karababosaya. Katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Baba tunakurudisha. Tunaamini Bwana uliyelituma neno lako utaliacha lilivyo, litatenda kazi. Tunasikia kushinda, tunasikia kusonga mbele, tunasikia kuendelea, hatutakwama, tunasikia kusonga mbele. Bwana, raha pasa, raha maka, raha kaka, yahaka shika rabo, inara paya shaka rabo bosia, katika jina la Yesu. Inua mikono yako. Baba, nakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa watoto wako ambao umewapa nafasi majira na wakati huu, na kurudishia sifa na heshima, na wakabidhi uweponi mwako wa mama, wa baba, vijana, watoto wa kiume, wa kike. Bwana, aliyekuwa karibu na kuanguka asianguke tena, aliyekuwa karibu na kushindwa asishindwe tena. Wape neema, tupe neema sasa. Tujue sehemu ya majaribu ni sehemu ya kutuinua, sio kwamba unatuchukia, unatupenda. Umeruhusu watu watuseme, umeruhusu watu watusingizie mambo kwa sababu unataka kutuinua. Baba wa mbinguni, ulianza wewe kupitia mwanao Yesu ali Baba, naomba neema ya kustahimili kwa kila mmoja wetu. Mpe neema ya kustahimili, mpe moyo wake uinuke na kusonga mbele tena, na mateso hayatainuka mara ya pili, katika jina la Yesu. Naachilia wakati mpya, naachilia neema mpya, naachilia matunda ya taabu yako ukayale. Mauti iondoke kwenye uchumi wako, mauti iondoke kwenye biashara yako, mauti iondoke kazini mwako. Roho yoyote ya kuchelewesha ikuachilia. Vita yote natamka nikisema, walio na moyo wa hofu, nimekuja kutangaza kwamba vita vyako vimekwisha. Sema amina. Natangaza vita vyako vimekwisha. Natangaza vita vyako vimekwisha. Bwana yuko upande wako, msaidizi wako, usiogope. Songa, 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 songa mbele. Haleluya.
Baba, tunakushukuru, asante kwa uaminifu wako, asante kwa wema wako, asante kwa neno ulivyotuhudumia, asante kwa mtumishi wako ulivyomtumia Bwana ukapaka mafuta. Baba, endelea kupaka mafuta zaidi na zaidi, na kuendelea kusonga mbele. Ni